Asante na karibu tena katika channel yako pendwa ya Bongo Choice Online. Na kama bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Bana, siku ya leo msanii Marioo ameongea swala ambalo limeleta gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali, kwani amedai msanii Rayvanny amekuwa moja kati ya wasanii ambao bado wanamsumbua mke wake ambaye ni Paula. Sasa Marioo akamchimba mkwara mzito sana msanii Rayvanny kwa kuhitaji kukaa mbali na mpenzi wake Paula. Lakini tunakumbuka hapo nyuma Rayvanny pamoja na Paula walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mahusiano hayo yalidumu kwa muda mrefu sana, lakini ilizua gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii kwani Paula alikuwa wa moto sana kipindi hicho, baada tu ya kumchukulia mume mwanamama Fahyvanny. Lakini maswali mengi sana yalikuwa kwenye mitandao ya kijamii, ni kwa nini Paula anafanya vitendo kama hivi? Kwa sababu ukiangalia Rayvanny pamoja na mke wake Fahyvanny walitoka mbali sana na mpaka kuzaa mtoto mmoja sio jambo la mchezo mchezo. Sasa Paula kipindi kile alivyokuwa katika mahusiano ya kimapenzi na msanii Rayvanny, basi Rayvanny ni kama vile nyota yake ilikuwa imewaka sana, ni kama vile Paula ana nyota kali, kwani ukiangalia hata kipindi hichi ambacho Marioo yupo naye, basi mziki wa Marioo umeendelea kuwa mzuri sana. Sasa imetufanya tutafsiri kuwa Paula ana nyota nzuri sana, endapo msanii anakuwa naye katika mahusiano ya kimapenzi basi anafanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana msanii Rayvanny ameendelea kumsumbua sana Paula ili mradi tu waweze kurudiana. Lakini tunachokigundua kwa sasa hivi, swala kubwa, Marioo pamoja na Paula ni mtu na mzazi mwenzake, tayari wameshafanikiwa kupata mtoto mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Amara. Na juzi kati katika uzinduzi wa albamu ya Marioo ya The God Son tulishuhudia wakiwa wanamuimbia mtoto wao wimbo mzuri sana, na Paula pamoja na Marioo walionyeshana upendo mkubwa kuonekana kumpenda sana mtoto wake. Lakini inaonekana wazi Marioo amekuwa mmoja kati ya wasanii ambao ni baba bora tunaweza kusema, kwa sababu katika moja ya interview alishawahi kuongea kuwa yeye ni mtu ambaye ana studio yake pale nyumbani na anapofanya kazi basi anapenda sana kumbadilisha mtoto wake diaper. Sasa ukiangalia Marioo amekuwa baba bora, lakini pia ni mtu ambaye anampenda sana mwanadada Paula. Sasa Marioo ameongea swala ambalo limezua gumzo kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, kwani hatujawahi kufikiria kama Rayvanny alikuwa amekolea kiasi hicho kwa Paula mpaka kumsababishia kuendelea kumtafuta mpaka kipindi hichi ambacho Paula tayari amekwisha zaa. Marioo amemchimba mkwara mzito sana msanii Rayvanny na kudai kuwa hataki kabisa kuona anaendelea kumtafuta mpenzi wake Paula, kwani amedai kuna message nyingi sana ambazo amekuwa akimtumia Paula na Paula anamuonesha Marioo, na hivyo basi Marioo akaamua kucharuka kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali na kudai kuwa Rayvanny amekuwa amfanyii poa kwa sababu yeye ni mwanaume mwenzake, lakini ni msanii mwenzake. Hata kama alishawahi hapo nyuma kuwa na mahusiano na Paula, basi asingetakiwa kumfanyia kitu kama hichi mwanaume mwenzake. Lakini ikumbuke pia Marioo hana kinyongo, kwani alimualika Rayvanny pia katika uzinduzi wa albamu yake, lakini Rayvanny hakuweza kufika. Sasa watu wengi wakatafsiri swala hilo kuwa kuna uwezekano mkubwa Rayvanny bado ana kinyongo na Marioo au anamuonea wivu, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Paula hapo nyuma, na mahusiano yao yaliwaka kweli kweli, kwani tulimuona msanii Rayvanny akitoa ngoma baada ya ngoma akiwa anamsifia mtoto wa 2000 ambaye ni Paula. Na hicho kipindi basi Fahyvanny mke wa Rayvanny alipitia kipindi kigumu sana, kwani Paula ndiye alikuwa anamiliki mume wake ambaye ni Rayvanny. Lakini Rayvanny hakufika katika uzinduzi wa albamu ya Marioo. Sasa sababu kubwa watu wengi wametafsiri kuwa huenda Rayvanny alikuwa bado ana wivu ule wa kimapenzi, hivyo basi aliona atakapofika katika Uzinduzi ule, basi ataendelea kumuonea wivu mwanadada Paula, na ndiyo maana hakufika katika uzinduzi wa albamu ya Marioo, ijapokuwa alialikwa kwa mwaliko ulio sahihi na Marioo. Sasa swala kubwa sana ambalo limetrend ni kuhusiana na Marioo kumchimba beat, lakini pia kumuonya Rayvanny kuwa asiendelee bana kumtafuta Paula kwa sababu wana malengo makubwa sana, kwani tulishuhudia hivi juzi kati pia waliposti picha ya mtoto wao ambapo wametimiza miezi 6 na wakaahidi kuendelea kuongeza watoto zaidi na zaidi kwa sababu wana uwezo wa kuwalea, lakini pia wana uwezo wa kuangalia vizuri. Sasa Marioo hajahitaji kabisa mtu yeyote aingilie kati katika hii safari yao ya mapenzi yeye pamoja na Paula. Lakini ukiangalia kwa makini katika ule uzinduzi wa The God Son, albamu ya Marioo, basi namna ambavyo Paula anaimba na Marioo au namna ambavyo wanaoneshana mahaba, unaweza kutafsiri kuwa ni watu ambao wana upendo mkubwa sana. Hatujawahi kumuona mwanadada Paula ana fall in love kama alivyokuwa kwa msanii Marioo. Tumeshashuhudia akiwa na mahusiano ya kimapenzi na wasanii wengi mbalimbali ikiwemo Rayvanny, lakini hatujawahi kuona Paula akiwa amejiachia kiasi hichi kwa mpenzi wake. Lakini kwa Marioo imekuwa tofauti. Labda huenda kwa sababu wameshazaa au vipi, haijajulikana, lakini Paula ameonekana kumpenda sana msanii Marioo. Lakini baada ya Marioo kufumania hizo message ambazo message hizo Rayvanny amekuwa akimtumia au akimsumbua mke wake Paula, sasa imemsababisha Marioo ashikwe na wivu na kuamua kumuonya vikali msanii Rayvanny kuwa hahitaji kabisa kuona anamtafuta au anamsumbua mpenzi wake ambaye ni Paula. Kama walishawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi basi ni huko nyuma na wala sio sasa hivi, kwani kwa sasa hivi yeye Marioo ndiye mtu ambaye anamiliki Paula. Lakini Marioo aliongea pia swala kubwa ambalo limewafurahisha sana watu wengi na kudai kuwa yeye ndiye mwanaume ambaye wa kwanza kumsababisha Kajala akaitwa bibi, lakini pia yeye ndiye atakuwa mwanaume wa kwanza pia kumsababisha Kajala akamuitwa mkwe halali. Sasa swala hilo limetuthibitishia wazi kuwa Marioo ana malengo makubwa sana na Paula, na ndiyo maana akaamua kumchimba biti Rayvanny kwa sababu anataka kumuoa harusi kabisa. Lakini haijajulikana kama itawezekana kwa sababu Marioo ni Muislamu na Paula ni Mkristo. Sasa ni nani ambaye atabadilisha dini kwenda kwenye dini ya mwenzake? Kwa sababu tunajua kwenye swala la harusi linafungwa kwenye dini moja, haijawahi kufungwa harusi dini pande zote mbili. Hilo ni swala kubwa ambalo Marioo pia aliliweka wazi kuwa ana mpango mkubwa mwakani 2025 afunge ndoa na mpenzi wake Paula, ili mradi tu watoto wengine ambao watawazaa wazae ndani ya ndoa. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Marioo kuonesha ukali wake baada tu ya kufumania message ambazo message hizo msanii Rayvanny amekuwa akimsumbua sana mpenzi wake Paula kuwa anahitaji kurudiana naye? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbusha ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama ciao.